Mambo vipi mtazamaji wa Bora Media, shukrani sana kwa kuendelea kuwa na sisi. Karibu tena kwa mara nyingine. Nimekusogezea story ambayo inamuhusu mfalme wa muziki wa Bongo Flava. Hapa nakuwa namzungumzia Ali Salehe Kiba, King Kiba mwenyewe, pamoja na mtoto wake anaitwa Kian. Kian ni mtoto wa Ali ambaye amemzaa akiwa na Bi Amina Rikesh. Tunasema kwamba ndo mtoto wake wa kwanza katika ndoa ambayo alifunga na Amina. Wale watoto wengine tunafahamu kwamba alizaa akiwa bado hajafunga ndoa na mama zao. Kama ambavyo nafahamu, huyu ni mtoto wa tano kwa Alikiba, lakini mtoto wa pili kwa watoto wa kiume wa Alikiba. Sasa siku ya tarehe 22 ya mwezi huu wa pili mwaka 2020 alikuwa akifanyiwa ile birthday party. Kama ambavyo unafahamu, katika stories zilizopita tulikufahamisha kwamba Kian tayari ametimiza mwaka, na alitimiza mwaka mmoja, ilikuwa ni tarehe 19 ya mwezi wa pili mwaka 2020, ambapo kama ambavyo unafahamu alizaliwa ilikuwa ni tarehe 19 ya mwezi wa pili mwaka 2019, na Ali na mke wake walifunga ndoa ilikuwa ni mwezi wa 4 mwaka 2018. Kwa hiyo mwaka 2019 wakabahatika kupata mtoto wa kiume mmoja ambaye anaitwa Kian, na sasa hivi ametimiza mwaka mmoja. Sasa katika ile birthday party ya Kian bwana, kuna mambo mengi sana ambayo yameibuka. Nikasema si mbaya ukiwa kama mdau wa Bora Media niweze kusogezea story uweze kusanuka pia kujua kwamba kumbe limefanyika party la kibabe. Watu wengi sana walikuwa wanafahamu kwamba Ali na mke wake wametofautiana. Hili liko wazi, ni vile tu watu wamekuwa wakicomment kwamba ulituambia wameachana, lakini kama unakumbuka kabisa tulikuletea story ya Ali mwenyewe alikiri kwamba alikuwa ametofautiana na mke wake na mpaka mke wake akaondoka Dar es Salaam akawa amerudi kwao Kenya. Hii ni dhahiri shahiri kabisa, kila mmoja alikuwa anajua. Na kama unakumbuka kuna mambo mengi sana ambayo yalitokea hapo katikati. Ali siku ile anafanya interview na Diva the Boss, alielezea akasema ni kweli mke wangu amerudi kwao Kenya, na baada ya mke wangu kurudi kwao Kenya ameenda tu kwenye mambo mengine, akaelezea vile, lakini sababu zile za kutofautiana pia zilikuwepo kwamba wametofautiana kwa namna moja ama nyingine. Si unajua hata vikombe vikiwa kabatini vinagongana, sembuse wao binadamu jamani, kila mmoja ana moyo ana roho, kuna mtu anamkosea mwenzie, basi mambo kama hayo yakawa yametokea. Lakini baada ya Amina kurudi kule kwao Mombasa, nakumbuka hata katika ile interview ambayo alifanya Ali, aliambiwa kwamba unaweza ukamtumia salamu mke wako kama anakusikiliza, akasema kwamba nachomwambia tu amsalimie Kian, amwambie Kian nampenda na ambusu Kian kwa ajili yangu. Watu wakasema yani unashindwa kumwambia mke wako unampenda, lakini unamwambia Kian. Yalikuwa ni mapenzi ambayo Ali alikuwa akiyaonyesha kwa mtoto wake. Sasa picha za mtoto wake zimekuwa ni picha ambazo hazionekani mara kwa mara katika mitandao kulingana na vile ambavyo walikuwa hawamposti sana. Sasa baada ya kutimiza mwaka ameanza kupostiwa mno. Tumeona leo Ali amekuwa busy sana kumposti mtoto wake, na hata ukipita katika Instagram page yake picha nyingi ambazo ameziposti masaa machache yaliyopita zilikuwa ni picha za Kian ambazo alikuwa akiposti kuweza kumuishi birthday na namna gani ambavyo amekuwa akionyesha upendo kwa mtoto wake, na kila mmoja akawa anafurahia. Sasa ile siku ya tarehe 22 ambayo ilikuwa ni siku ya Jumamosi, walifanya birthday party fulani hivi ya kizazi, na ilikuwa ni birthday ambayo watu wengi kama wameanza kuitia dosari kwamba mbona imepoa, lakini kiukweli kama ambavyo unamfahamu Ali ni mtu fulani ambaye huwa hapendi mambo yake kuwa katika mitandao sana, lakini unakuta ndugu zake wanayaleta na sisi tunaona si ana mashabiki bwana, wacha tuwapatie habari zake. Ali ni mtu ambaye amekuwa akifanya hata sherehe zake hapendi watu wengi sana, yani kuwa na watu wengi au kuwa na waandishi wa habari makamera kamera sana. Hata unakumbuka alivyokuwa akienda kufunga ndoa kule Kenya kumuoa Mama Kian, haikuwa ile matangazo kama watu wengine, oh tarehe 20 ngapi naoa, oh tarehe 14 mwezi wa pili naoa. Haikuwa hivyo. Unajua kuna ule upande watu wanasemaga kwamba wao kila kitu kwao ni matangazo. Kwa hiyo sasa Ali na Amina walikubaliana wakawa wamefanya birthday fulani hivi nzuri tu kwa mtoto wao ambao ametimiza mwaka mmoja, na ilifanyika pale Mombasa nchini Kenya. Waliohudhuria watu wengi walikuwa ni upande wa Amina, ambapo imeonekana mama yake Amina kama ambavyo tulikuwa tunamuona kipindi kile cha harusi, lakini pia tumerudi kumuona katika birthday party ya Kian na ndugu zake Amina. Kwa upande wa Ali hawakuweza kuhudhuria, kitu ambacho baadhi ya watu wakasema kwamba kwa nini sasa, ina maana ni kweli bado upande wa Ali hawamkubali Amina hata kidogo, lakini sidhani kama ni kweli. Watu wengine wakawa wanatoa komenti zao hivyo, na sababu kubwa ambayo watu unataka kuijua kwa upande wa Ali kwa nini hawajahudhuria, nitakuja nikupatie. Nikujuze kwanza baadhi ya matukio ambayo yametokea katika birthday party ya Kian. Kiukweli ameonekana kuwa ni mtoto fulani ambaye amekuwa ni mwenye furaha, lakini nimeona furaha kubwa namna ambavyo ilitengenezwa ni Ali na Amina kuwa pamoja pale. Kiukweli ni tukio ambalo limefurahisha watu wengi. Unajua ile wazazi sijui yuko huku yuko huku inakuwa hata inogi, yani inakuwa hata haipendezi, lakini wakiwa pamoja inakuwa inapendeza. Hata mtoto mwenyewe ameonyesha kuwa ni mwenye furaha sana, kwa sababu kuna baadhi ya picha kama ambavyo unaziona walikuwa wanapiga pamoja, wamembeba mtoto wao, mtoto anamlisha keki baba, mtoto anamlisha keki mama, ameshikwa mkono na baba, mtoto anamlisha keki baba, ameshikwa mkono na mama, kitendo ambacho kilikuwa kinazidi kunogesha zaidi na kinapendezesha. Na ni muda mrefu watu wengi walikuwa wanatamani kuona vitu kama hivi vinatokea kwa Ali na mke wake, kwa sababu kama ambavyo unajua.
Wamefunga ndoa tu ikawa imetimiza mwaka, mwishoni mwa mwaka jana zikaanza kuzuka zile story za Amina na Ali kuachana, na ikawa inawekwa katika ile list ya kapo ambazo zime break up, yani zimeachana kabisa, akiwepo Jux na Vanessa, AY na mke wake. Juzi hapa tukaanza kuongezewa list ya Mabesti na Lisa, lakini pia ya Stamina na mke wake Vero, zikawa zinaongezwa pale. Lakini Alikiba naye akawa anawekwa katikati kwamba wameachana bwana, lakini wana mtoto, kitendo ambacho baadhi ya watu wakawa wanasema kwamba da, unajua Ali bwana, penzi lake lilikuwa linauma watu wengi sana. Tena tutoe penzi, Ali ndoa yake ilikuwa inauma watu wengi sana, kwa sababu hata alipofunga ndoa watu wengi sana walimtakia heri, kwa sababu si mtu wa drama. Si kwamba Ali alikuwa na vitu vya chini chini, sijui mahusiano na wasanii wenzie mengi tu. Na siku ya kesho nitakuja nikuletee story yake kidogo, tugusie wanawake ambao amewahi kudate nao uweze kuwafahamu vizuri zaidi. Na kuna baadhi ya wanawake ambao walidate na Ali lakini pia wameshare na Mondi kabisa, naye amepita. Kwa hiyo utakuja ujue kesho kwenye story ambayo nitakuletea. Lakini pia ukifuatilia, watu wengi walikuwa wanaumia kuona ndoa yao kama vile imeparaganyika, kwa sababu ni watu fulani ambao kama Amina hayupo katika mitandao sana, yani ni mtu fulani ambaye ilikuwa inaumiza watu wengi sana kuona wametengana. Kwa hiyo kurejeana kwao kumeleta faraja, lakini pia kubwa zaidi ni mtoto wao, namna ambavyo amewakutanisha watu wengi sana wamefurahia kile ambacho amekifanya Ali kupitia Instagram page ya mtoto wake. Alimwandikia maneno fulani hivi mazuri ambayo kila mmoja amempongeza na kusema kwamba hivi ndivyo ambavyo baba anatakiwa kuwa na mtoto wake. Alimwambia kwamba mwaka huu wa kwanza uliotimiza basi ukawe ni mwaka wa baraka na mwaka wa upendo kwako na kukuongezea moyo wa furaha na kila mmoja. Akasema nakupenda sana kijana wangu, my son, love you, love you. Unajua tena Ali mtu wa nani wa mambo mengi, ana caption zake zingine anaweza kaposti ka caption fulani kafupi, na hata siku ile amemposti birthday ya mtoto wake tarehe 19 aliposti tu another one, watu wakasema kwamba yani Ali bwana, caption gani fupi hivyo kwa mtoto wako? Au ndo kweli hata kama uelewani na mamake, watu wakawa wanasema vile, lakini kumbe alikuwa anasubiri siku ya sherehe aweze kuandika caption zingine ambazo watu walizitarajia kuziona. Kwa hiyo siku ya leo amekuwa tu akiposti picha akiwa na mtoto wake walizopiga pamoja, lakini pia akiwa na Amina. Kuna picha moja aliposti ya mtoto wake amekaa na mdada fulani hivi kwenye meza moja, alikuwa anaposti picha anasema my son, nyingine aliposti akasema my son, nyingine akaposti kama hiyo alivyomuish birthday, nyingine akawa amembeba afu akaposti akaandika brother, nyingine akaposti akasema kwamba kapata dem, alikuwa amekaa na dada mmoja hivi afu akamtagi akacheka, watu akasema King bwana umeshazoea matani, yani unamposti mtoto mdogo hivyo unamwandikia kapata dem, watu wakasema si ni utani na mtoto wake. Lakini pia ile picha ikaja ikapostiwa nyingine tena mbali na ile, ni kama Kian anabinya jicho fulani hivi afu amekiwa amekaa na yule mdada, alafu akaandika eti jamani dakika 5 tu niacheni bana. Watu wakasema jamani kama kweli alikuwa anaongea hivyo, kwa sababu ni picha fulani ambazo unajua ile sura ya picha, yani unapoitazama picha inakupa sura ya maneno ambayo labda mtu alikuwa akiongea. Kwa hiyo Ali akaimagine kwamba Kian baada ya kupata yule dada ambaye anasema akapata dem, alikuja kuandika kwamba jamani dakika 5 tu hebu niacheni. It means kwamba walikuwa wanamuita wanataka wamtoe pale. Kwa hiyo mtoto kama vile anazingua, wakawa ameposti vile. Picha nyingine akaja kuposti kama wanatembea, akaandika son, akamtagi pale Kian, kitendo ambacho baadhi ya mashabiki zake wakawa wanashuka chini pale kwenye comment wanampongeza, wanamwambia hongera, umepata mtoto mzuri sana. Ukimwangalia Kian anafanana sana babake. Kwa hiyo Kian na Samiri yule mtoto wake wa kiume sura yao kama imekuwa moja hivi. Unajua Samiri anamfanana sana babake, yani ukimwangalia Kian na Samiri kama vile mapacha. Lakini pia kuna mtoto mwingine yule wa kike anaitwa Samira, naye anamfanana sana Ali, kwa hiyo naye pia ameingia katika watoto ambao wanamfanana. Ila kuna yule mwingine huwa anamfanana, sema alichukua rangi ya mama yake. Hapa nakuwa namzungumzia Princess Maya, yeye amefanana na babake Alikiba ambaye ni mtoto wake wa kwanza anaitwa Mia, wanamuitaga Maya. Amefanana na baba yake, sema yeye alichukua rangi ya mama yake ambaye mama yake waga ni black beauty fulani hivi. Kwa hiyo watu wakawa pale wanadropisha comment zao, wanasema du, katoto fulani kazuri. Kwa hiyo kila mmoja akawa anatoa pale comment. Kwa hiyo ukiwa kama shabiki wa Ali unaweza ukampongeza kwa namna moja ama nyingine katika comment hapo chini kwa kile ambacho amekifanya kwa mtoto wake. Ni birthday fulani ambayo watu wengi sana wameipongeza, na kitu kizuri ni kwamba mbali tu na hicho kulipatikana kucheza kwa pamoja kati ya Ali pamoja na Amina, kitendo ambacho baadhi ya watu walikuwa wanatamani siku moja kije kitokee tena, kwa sababu kama ambavyo nafahamu tayari walikuwa wameshatofautiana, kila mmoja ameenda kuishi maisha yake, lakini kurejeana kwao kumeleta faraja na kumeleta amani, pia kumeleta furaha kwa mashabiki. Kwa hiyo wakaamua kucheza pamoja kabisa ili kuweza kufunga midomo baadhi ya watu ambao walikuwa wanasema hawatopatana tena. Namna gani ambavyo watu waliwapongeza kuona vile ambavyo walikuwa wakicheza pamoja wakifurahi pamoja na mtoto wao, kitu kizuri sana. Sasa kama ambavyo nafahamu mwaka jana walitofautiana na Ali alituambia sababu nyingi ambazo zilielezwa katika mitandao. Alisema kuna asilimia zina ukweli na kuna asilimia hazina ukweli, lakini yote yabakie kuwa maisha Yake na familia yake. Na watu wengi wakawa na hoji, wanasema kwa nini Ali hajaifanyia birthday ya mtoto wake huku Tanzania na ameenda kuifanyia Kenya? Anawapa sana kipaumbele familia ya mke wake kuliko kuwapa kipaumbele familia yake. Watu wakaanza kama kulaumu, lakini kwambie tu pia siku ya jana ilikuwa ni 40 ya mtoto wa dada yake na Ali, mtoto wa Zabibu, mtoto ambaye anaitwa Naifat Abdi Banda, alikuwa akifanyiwa jana 40. Kwa Zabibu alikuwa anamtoa jana mtoto wake nje. Kwa hiyo inaonekana kwamba Ali aliona wasigonganishe matukio, ni bora birthday party ya Kian ifanyikie kule, alafu 40 ya Naifat na Zabibu ifanyikie pale Tabata kwa Mama K pale Dar es Salaam. Ndicho ambacho kilifanyika. Kwa hiyo wale watu walikuwa wakijiuliza kwa nini familia yake haijatokea au kwa nini Ali hajafanyia Tanzania, ni kwamba kulikuwa kuna matukio mawili kwa pamoja. Kwa hiyo waliona wasiharibu 40 ya Naifat waifanyie pale Dar es Salaam, na wasiharibu birthday party ya mwaka wa kwanza ya Kian ifanyikie kule Mombasa nchini Kenya. Zabibu alibahatika kupata mtoto mmoja wa kike na mume wake Abdi Banda ambaye ni mcheza mpira wa timu ya taifa Tanzania, Taifa Stars, na kwa sasa anachezea timu moja yuko huko nchini Afrika Kusini baada ya kuachana na timu yake ambayo tulikuwa tukiifahamu zamani ilikuwa ikiitwa Baroka FC, na kwa sasa timu ambayo anachezea kiukweli mimi sijafahamu inaitwaje, sijafuatilia hivyo, lakini bado anaendelea kusakata kabumbu huko nchini Afrika ya Kusini. Kwa hiyo jana ilikuwa ni 40 pia ya Naifat binti wa Abdi Banda pamoja na Zabibu Kiba ambao ndio ilifanyikia pale Dar es Salaam. Tuliona baadhi ya ndugu zake walikuwepo. Kwa hiyo hiyo imekuwa ni sababu ya Ali kuamua birthday party ya mtoto wake kuifanyia kule nani Mombasa nchini Kenya, lakini si mbaya, kote ni kwa wazazi wake. Lakini kwa nini watu wanaleta maneno? Ni kitu kizuri ambacho kimefanyika na kila mmoja amepongeza, na watu wanasema kwamba Ali amekuwa si mtu wa kufanya birthday party za namna hiyo, sijui sherehe nini na nini, lakini kwa Kian amefanya. Watu wakasema kwamba kumbe kuoa kunambadilisha mtu. Ali amebadilika tofauti na ambavyo alikuwa huko zamani kabla hajaoa. Kwa hiyo Amina ameanza kumfanya Ali, ameanza kuchange, na hata ukiangalia lifestyle yake siku hizi imebadilika sana. Hata amekuwa akiposti watu birthday, kitu ambacho alikuwa hafanyi, lakini hata sasa hivi amemfollow mtoto wake Kian katika peji yake ya Instagram, na ana watoto wengi sana ambao alifaa kuwa amewafollow. Hilo pia watu wameanza kulisema, ila niwaambieni tu Ali huwa anamfollow mtu afu baada ya muda anamunfollow, ndio tabia yake. Kwa hiyo ipo siku tutarejea katika peji yake tutakuta amesha munfollow Kian na maisha mengine yanaendelea, lakini ni kitu kizuri sana ambacho amekifanya. Je, niambie wewe unamshauri nini Ali baada ya kurejeana na mke wake na kuonekana wakiwa pamoja katika birthday party ya mtoto wao? Toa pongezi zako pia, lakini add comment yoyote ile ambayo unaweza kuitoa kwa upande huo Ali na mke wake. Jamani, wasiachane tena, watu ndo wanasema hivyo kwa sababu kapo yao ni nzuri sana, wasiachane tena. Sisi tunafurahi kuwaona wakiwa pamoja, lakini wasipokuwa pamoja tena tunaanza kuleta mastori yao hapa, tunaanza kuchambwa, lakini yote ni heri bwana, si unajua tena wamepatana, sisi tunafurahi. Wasipopatana ndio hivyo, tunakuwa tunawarekebisha kupitia story. Jamani, hebu elewaneni bwana, msifanye hivyo. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana ambacho kilitokea siku ya Jumamosi tarehe 22 kule Mombasa nchini Kenya. Wameonekana wakiwa happy pamoja na mtoto wao, kitendo ambacho baadhi ya mashabiki wamekipongeza na kusema kwamba hichi ndicho ambacho kinatakiwa. Ali usimtibue tena Amina, kwa sababu kuna story ambazo zinakuwa zinaendelea kwamba Ali naye ni kivuruge, Ali ni kichomi. Kwa hiyo watu watarajii kuona hayo mambo yanatokea tena. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho mimi nikuletea kupitia picha hizo ambazo Ali amekuwa akizishare kwa mtoto wake na maneno ambayo amemwandikia kumtakia heri katika kutimiza mwaka wake mmoja wa kuzaliwa.